Inyuĩ athoniwa atumia mwake maitũ, ndĩmũhe karũgano. 2005 ngĩũka Mathĩra, he kairĩtu ndonete Nairobi, gakĩnjĩra kwao nĩ Gaikũyũ, ngĩkera nĩ tũthiĩ ngahande ithĩgĩ. Ndoka ndakinya haha ĩ Libya rĩ, harĩa harĩ mobile ya irimũ, nĩ mũtimĩũĩ, ngĩkora mũthee irimũ hau, irimũ wa mũrigo, arĩ mũtigairĩ, nĩ mamawe wa mũtumia wakwa. Rĩu mũtumia wakwa nĩ akĩnjĩrĩte wathiĩ gwitũ rĩ, tondũ andũ a Kiambu mũtirĩ mĩtugo, mwĩgeithagia andũ othe mũrĩega kana mũkamera nĩ atĩa. Wathiĩ wakora mũtumia ũmũrie wa kĩa maitũ, no ndanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ ũkũmũgeithia atĩa? Wanyua wa githĩ tiguo? Rĩu ndiakĩmenyire hingo ĩyo ndioĩ. Rĩu rĩrĩa ndakinyire he mũthee irimũ rĩ, agĩkĩrwo ũyũ nĩwe fiancé wakwa, twathiĩ kũhanda ithĩgĩ gwitũ. Oh, ehe, agĩkĩndambũrũkĩria guoko ngĩmwĩra wakĩa baba. No rĩu nĩ ndamenyire na njokie ngatho kwĩ mheshimiwa wa Mũmbi, tondũ nginya marĩa itamenyete ngĩũka ũthoni nĩ anjĩraga we wakinya kũu ũgere haha. Nĩ mwathurire njamba ya goro ĩno? Ndaigua mũkiuga nĩ kũmũbanga. Ĩ? Na ngarĩhĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ? Na ithe ndikĩrĩ mũthoni wa wanyu. Ndeithie wa Mũmbi nĩgetha oka kũmũbanga amũbange. Kĩrĩu wa Mũmbi nĩ ngũbanga nĩgetha ũkĩmabanga ũbanganĩrie hau onaniĩ. Kana tiguo andũ aitũ? Na sababu tunaenda na waheshimiwa wengine wa Muratha, Nyakundi na Kiborek, Mogotio, alafu twende Kericho. Mambo kama hii ya empowerment. Nishukuru Mheshimiwa Mumbi kwa kutualika sisi wote. So nitakuwa mchache wa maneno ili mtupe ruhusa tukimbie hizo functions zingine. Nĩmũgũtũhe rũtha? Ndetiguo. Koguo ndarĩkia ndute kĩrĩa ndĩ nakĩo na ndinoka ũguo atĩ wa Mũmbi uga njĩtagwo atĩa? Atĩ njĩtagwo ũ? Kĩmanongo kana wa Madonyi na mũka wa Ruto? Ĩ ũyũ mũka wa Ruto rĩu e Mathĩra. Na njugaga ndetwo mũka wa Ruto bata nĩ maĩ ma Konyu, andũ a Konyu magĩe maĩ ma irrigation mahote kũrĩma, tondũ ĩyo nĩyo bottom up ĩrĩa twamwĩrĩ. Njĩtwo mũka wa Ruto, njĩtwo Kĩmanongo, njĩtwo wa Mdonyi, bata nĩ bara ĩno yanyu ya Kĩamabara ĩrĩke, kana tiguo? Mumeambiwa na Nyakundi huyu, niongea Kiswahili, huyu wa Mumbi ni mtu mzuri lakini si mzuri sana. Sababu Nairobi anatusumbua sana. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga oke atũthĩnie. Yani nĩ inyuĩ mũkoragwo mũtũmĩte wa Mũmbi. Atĩ rĩu tũkerwo bara ĩno ya Kĩamabara yaumire Karĩ Ndũndũ, nĩguo yauma Karĩ Ndũndũ ĩgĩkinya kũrĩa Mũng'etho, no nginya ĩthiĩ nginya Gathũgũ, gwĩtagwo Gathũgũ, ĩcokete yahũke Gathũgũ ĩthiĩ nginya Gaitiki, ate yauma hau ningĩ yauma harĩa Mũng'etho yatũke ĩthiĩ nginya Gatina. Tũgakĩmũria wa Mũmbi, mbia ciothe ciarorio Mathĩra ĩ Kenya ĩrĩa ĩngĩ, akauga gũtirĩ Kenya nene kwĩ Mathĩra. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga? Aendelee asiendelee? Ni kijana wa nguvu, si wa nguvu? Na nyinyi watu wa Mathira ndio mlichagua huyu wa Mumbi. Mlimchagua kwa hiari ama kuambiwa? Kwa hiari awafanyie si ndio? And that is the case for all of us. Sisi wote tulichaguliwa tuwafanyie kazi, si ndio? Na ndio maana unasikia sisi tukisema hatutaingia kwa mambo ya siasa. Hata leo hatujakuja Mathira, hatuendi Mogotio, hatuendi Kapsoit siasa. Tunaenda kutekeleza yale mambo tuliagana na nyinyi wakati wa campaign. Sababu tulikuja hapa tukafanya economic forum ya Nyeri County, tukaambiana ya kuwa lazima tukipata serikali, Mungu akitujalia, tujenge masoko, Tujenge affordable housing, tuboreshe bei ya kahawa, tuboreshe ya majani chai, tuboreshe ya maziwa. Kweli si kweli? Nyinyi mnajua na ni moyo andũ aitũ. William Ruto agithurwo 2022, kahawa, si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Kahawa ilikuwa shilingi 50, ile ilikuwa bei bora zaidi shilingi 70, 70 shillings a kilo. Saa hii 1K 150. Gũkũ nderwo factory yenyu ya Kieni mumelipwa 150 shillings a kilo. Hiyo ndio kazi mliuliza William Ruto awafanyie. Hakuna mahali Kenya, sio hapa tu Mathira. Ukienda hapa jirani yetu Embu na Kirinyaga, kuna factories wamelipwa 151, wengine 147, some 130. There is nowhere in Kenya where the price of coffee now is not above 100 shillings, up to 150 shillings, up from 70 shillings only 2 years ago. Maziwa yenye tuliambiana tukaambiana, maziwa yetu ilikuwa nanunuliwa na KCC 30 shillings, 32 shillings. Leo maziwa is 50 shillings KCC per liter kwa mkulima. Na KCC hata inanunua 53, shilingi 3 inaenda kwa transport, 50 inafikia mkulima. Hiyo ndio tuliwaambia pesa wapi? Pesa wapi? La mwisho tukawaambia agenda ya serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaongozwa na program inaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda yenye tuliita BETA. Hiyo tulikuwa nasema wakati wa campaign, bottom, bottom, bottom up haikuwa a campaign slogan. It was not mere campaign sloganeering. It was a plan for work, a plan to uplift the lives of the people, and that is what has brought us to Mathira today. To uplift mama mboga, to uplift wale vijana wetu wa bodaboda, ili wakuwe na pesa yao mfukoni na waboreshe biashara zao. Soko zenye tuliwaambia, hatukuwa tujenge masoko for the sake of building markets. It is so that what we promised watu wa Kenya, ya kuwa yule mama mboga anachomeka na jua, yule anauza kwa barabara, atatolewa kwa barabara aingie kwa soko ya kisasa. Si hapa Mathira Karatina soko ya Marikiti imeisha? Naambiwa ni rangi inapakwa, and very soon President William Ruto ama Deputy President Kithure Kindiki watakuja watufungulie hiyo soko ya Marikiti. Kana tiguo? Nĩmũgoka mũhingũre nao. Professor Kindiki akija mtakuja hapo kwa soko. Na William Ruto akija mtakuja hapo kwa soko tufungue. Ili ile kazi wa Mombi amenatufanyia hapa siku ya leo. The money we raise today iende kwa group. Mama mwenye alikuwa na stock kidogo ya 5,000 aongeze elfu ingine 5 ama 10, aongezee stock. Soko ikikamilika apate stall, akuwe na stock ya kuingia kwa soko. Kana tiguo andũ aitũ? Kana no mwende thoko ciakwo andũ maumage Nairobi gũka kũiga nduka icio? Ndĩti mũndũ wĩ gũkũ Konyu na Mathĩra yothe makorwo nĩ wene matuka macio me thoko icio. Anake aya aitũ nginya arĩa hawkers, aya nduthi, ũrĩa wendagia indo na gatuthi gake akorwo ongerere stoko ona store hau akorwo na nduka ya macio nĩmo tweranire. So nikimalizia, tafadhali, sisi tumesema mambo ya siasa iko na wakati wake, si ndio? Hata Biblia inatuambia kila kitu na majira yake. For us, we want to focus on the agenda that we promised the people of Kenya, the bottom-up economic transformation agenda. There are others who want us to engage in the politics of hatred and division. We want to tell them we have no time. Tutire na mathaa ma gũcindana siasa-inĩ cia kũrumana icio njĩtagwo mũka wa Ruto, niĩ ndetwo mũka wa Ruto, bara ya kĩama bara ĩrĩke nĩ ndakena. Kana tiguo? Nĩ tiguo andũ aitũ? Ithe inyuĩ mũtikĩũĩ mũtumia wakwa no agũkũ Mathĩra, no ngĩtuĩke mũka wa mũndũrũme ũngĩ niĩ? Na no nginya tũikare hau thirikari-inĩ ya William Ruto tũtigĩrĩre kĩrĩa twamwĩrĩire nĩ gĩakinyanĩra.
Kana tiguo andũ aitũ? Na tuliambia William Ruto, na nitasema nikiwa hapa Mathira, hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi wote kama Wakenya. Kweli si kweli? Sisi watu wa Mount Kenya, kutoka hapa Nyeri kwenda Meru kwenda mpaka Nakuru, tulipea serikali yetu kura kwa wingi kabisa, na tuliipea kura ili tufanyie wananchi kazi. Therefore, we want to focus na kazi ya mwananchi. And let me dare say that the greatest betrayal, sababu saa ingine nasikia hawa wabunge wakitukana wanaitwa wasaliti, hata mimi naitwa hivyo, lakini ule usaliti mkubwa kabisa tunaweza fanya ni kuacha ajenda ya kazi ya mwananchi, twende tukatafutie tumbo zetu. Kana tiguo? That is why we have said we will never entertain betrayal of our people, of the agenda that we are elected on. We will focus on that agenda so that we fulfill all our promises and pledges to the people of Kenya. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩ kũrĩa gwitũ Kiambu twaugaga andũ a Nyĩrĩ nĩo maragia gĩthũngũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ mũĩ ũguo nĩguo twamũcukaga. Ona wakorwo ũtherete weragwo ũtherete ta karĩithi akiuma kũ? Thĩ ndakĩrĩ wa gũkũ. Koguo niĩ ndikwenda kuga maũndũ maingĩ, ndĩrenda kuga ithuĩ ũhoro wa siasa, ile siasa ya chuki, ya migawanyiko, sisi hatuna wakati wa hiyo. Tuzingatie yale mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida. Tuhakikishe vile tulisema kahawa yenyu imetoka shilingi 70 na 50 ikaenda 100, 150, ikae hapo ikaribia 200 pa kilo. Majani chai the same. For the first time majani sasa mwaka huu Kenya tumeuza majani ya 216 billion, something that has never happened in the history of Kenya since independence. Hatujaiuza majani ikapita bilioni 180. Mwaka huu tumeuza ya bilioni 216, pesa irudi kwa mkulima. Maziwa the same. Sasa watu wa Mathira, mnataka tushindane na matusi na siasa ya chuki ama tufanye siasa ya maendeleo? Tuweke siasa iriko cia maendeleo kana cia kuhurithania andu? Mumesema tukae kwa maendeleo, tufanye siasa ya maendeleo na tushikilie huyu Wamumbi. Wamumbi akifaulu, sio Wamumbi amefaulu, ni Mathira na ni Kenya imefaulu. Kweli si kweli? William Ruto kama president wetu akifaulu, sio William Ruto anafaulu, it is Kenya that is winning and the people of Kenya. Kweli si kweli? Tuikarire hau andu aitu. Ndathiĩ kũrĩa Mogotio ndĩmere Mathira ĩ chonjo. Inasonga kusonga na maendeleo. Mumesema tusonge na maendeleo. Tuachane na chuki, tuachane na migawanyiko, si ndio? Hata wakiita William Ruto Kasongo, tusonge na huyo Kasongo. Kweli si kweli? Mumesema tusonge na yeye, tusonge na William Ruto. Nikirudi Nairobi jioni nimsalimie, nimwambie anangojewa Mathira, munangoja yeye na Profesa Kindiki. Asanteni sana, sababu ya muda munikubalie. Si mnajua rais ako na maneno mingi, si ndio? Na ako na masikio kona mingi. Alisikia tukisengenyana tukasema tunakuja Mathira. Akaniuliza jana usiku, wewe Ichung'wa, ati kesho uko wapi? Nikamwambia wathoniwa. Unaenda kuona mzee ama namna gani? Nikamwambia hapana, naenda kuona watu ya Mathira, tuko na empowerment program. Akaniuliza, na mnaenda hamjaniambia? Nikamwambia si nilijua Wamumbi amekuambia. Akaniambia basi, sababu Wamumbi yako huko asubuhi, before niende mahali naenda, pitia kwangu nikutume. Na niko na salamu ya rais na support yake ya empowerment. Pia wakati nimetoka kwa rais nikapitia, nimeshuka hapa Meshoke Technical, sababu Kindiki alikuwa graduation hapo Meshoke Technical, alafu aenda Laikipia. Akaniambia, nikamuuliza umefika? Akaniambia nimefika. Nikamwambia naenda Mathira, utasimama? Akaniambia hii graduation imechelewa, shuka kidogo. Nikashuka na yeye amenituma hapa.
Koguo Wamũmbi ndĩraiga ũguo ũkai na Sudi nĩgetha ndigĩre Sudi. Si tunataka Sudi aendelee, si ndio? Na wale ambao tunaenda na wao, Nyakundi, Kiborek na Wamuratha, mkuja tutoe yetu ili tuende. Chito iti mwa. Esa Chito. Esa Chito. Haya DJ. Rĩu rĩ, nĩ mũgũtũhe rũtha, nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tuachie Sudi na Mheshimiwa Wamumbi mchango ya Mheshimiwa Rais na yetu sisi wote na Deputy President, ili mkiendelea mkimalizia harambee mũrĩkie na Ngai nĩguo. Haya, nĩngũtigĩra Wamumbi na Sudi mbeca ciakwa cia Deputy President na cia mũrata wanyu wĩtagwo William Samoei Ruto. Wacha nianze na Mheshimiwa Rais, ametutuma na tuko na hiyo pesa hapa na shilingi milioni 2, 2 million shillings. Deputy President, mnajua Deputy President wetu etagwo ũ? Kithure Kindiki. Ni wako? Ni wako huko gwitu? Kindiki ni wa Mlima Kenya. Si nyinyi watu wa Nyeri mnakumbuka 2007? Si mnakumbuka wakati Kibaki aliwekwa kwa kona? Kura zenye ziliokoa uchaguzi ya Kibaki 2007 zilitoka wapi? No muririkana ciaumire Tharaka? Si huko ndio kwa kina Kithure Kindiki? Si ndio? Sasa na watu wa Tharaka Nithi siku watanyeshewa, watu wa Nyeri mtawapea mwavuli? Mtawapea? Asante Professor Kithure Kindiki, our deputy president, na yeye amenituma na 1 million shillings. Nake muthoni wa wanyu uyu wirumagirwo, uyu ucambithagio nĩ kũmũrũĩrĩra, na niĩ ngũikara haha he William Ruto, ahũra kona ngahũrania nake, ahana tekũra nganyita ngagucia, tondũ thirikari nĩ itũ ĩno. Na niĩ mũthoni wanyu, kahĩ kanyu, Kimani Kimanongo, Wacĩndungu, wa Mndonyi na macio mangĩ mothe nĩ ndĩmetĩkĩrĩte, na niĩ nĩ ngũmũhe ciringi milioni 1. So in total nitaachia Wamumbi 4 million shillings ya economic empowerment. Mheshimiwa Nyakundi na yeye ũyũ nĩwe ũigaga mbia cia kĩama, ndĩmũtiona ũrĩa igana, nĩ muona ũrĩa igana, no nĩ kũrora indo cia kĩama wega. Kutoka kwa chama cha UDA ametuletea half a million shillings, na yake mwenyewe ameongezea 150, in total 650,000. Peana hapo. Nĩ muona kĩmwana gĩkĩ gĩa kũrĩa Mogotio, thenge iria njega ciĩ cama ciumaga Mogotio. Nĩguo nimesema wale wasichana warembo kabisa wanatoka hapa Mathira. Nĩguo kana tiguo? Si umesikia wamesema nĩguo. Naye ametupea 100,000. Ehe, nĩmuona maitũ witũ wa kaunti ya Kiambu, nĩmwamuona ekuo kana ndarĩ kuo? Nĩ amũhe cia kĩgongona, na nĩ mũgũthikĩrĩirie cia kĩgongona mũno, nĩ mũgũthikĩrĩirie, nĩ mũkwenda ndĩmwĩte gwakwa he mũtumia wakwa cia kĩgongona, amenye thiage na rwa kĩgoco kahora kahora kahora. Nake maitũ wa kaunti kĩgongona nĩ atũhe 100,000.
Rĩu nĩ mũgũtũhe rũtha tũthiĩ kũu kũngĩ? Mutaendelea kutuombea? Mumesema tuzingatie siasa ya maendeleo, tuachane na siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila, si ndio? Si umeona tumekuja hapa watu kutoka kona zote za Kenya. That is the Kenya we want, a Kenya where everybody feels at home, isn't it? Mwathani amũrathime na nĩngũka o rĩngĩ, githĩ tiguo? Na Wamũmbi nĩ tũkũbangana nĩgetha mũgĩkĩinũka mũinũke wega, githĩ tiguo? God bless you and I love you all, watu ya Mathira.